Je, umewahi kujiuliza Wanyakyusa ni wakina nani? Walitoka wapi? Waliishi maisha gani zamani kabla ya maendeleo ya kisasa? Na ni kwa nini jamii hii imeendelea kuwa sehemu muhimu ya historia na tamaduni za kusini magharibi mwa Tanzania? Leo tunakwenda kuichunguza historia ya Wanyakyusa, jamii yenye utamaduni, lugha na mila za kipekee inayopatikana zaidi katika maeneo ya mkoa wa Mbeya na maeneo ya jirani. Hii ni safari ya kuelekea kwenye historia ya watu, utamaduni na maisha ya jamii ambayo imeendelea kuhifadhi utambulisho wake kwa vizazi na hata vizazi. Karibu kwenye safari hii ya historia ya Wanyakyusa. Wanyakyusa ni miongoni mwa jamii za Kibantu zinazopatikana katika eneo la Afrika Mashariki. Kwa upande wa Tanzania, Wanyakyusa wanahusishwa zaidi na maeneo ya kusini magharibi mwa nchi, hususani mkoa wa Mbeya. Maeneo haya yanajumuisha maeneo kama vile Rungwe, Busokelo, Kyela pamoja na maeneo mengine kama Tukuyu. Pia jamii zinazohusiana na Wanyakyusa zinapatikana upande wa kaskazini mwa Malawi karibu na Ziwa Nyasa. Eneo hili limekuwa na umuhimu mkubwa katika historia ya jamii za watu wanaoishi katika ukanda huu wa kusini. Katika maisha ya jadi, jamii ya Wanyakyusa iliishi kwa kutegemea sana familia, ukoo na jamii. Kilimo kilikuwa sehemu muhimu ya maisha yao. Watu walilima mazao mbalimbali kulingana na mazingira yao, huku ufugaji pia ukiwa sehemu ya maisha ya baadhi ya familia. Maisha ya kijamii yalijijenga katika msingi na ushirikiano. Familia na ukoo vilikuwa na nafasi kubwa katika kufanya maamuzi na kuhifadhi mila na desturi. Maarifa kuhusu kilimo, malezi, mila na maisha yalipitishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Kama ilivyokuwa kwa jamii nyingi za Kiafrika kabla ya ukoloni, Wanyakyusa walikuwa na mfumo wao wa uongozi wa jadi. Viongozi wa kimila walikuwa na nafasi katika kusimamia masuala mbalimbali ya kijamii. Walihusika katika kutatua migogoro, kusimamia mila na kuhakikisha utulivu katika jamii. Wazee nao walikuwa na heshima kubwa kwa sababu walionekana kuwa walinzi wa historia, hekima na mila za jamii. Kwa hiyo, historia ya Wanyakyusa haijajengwa tu na watu binafsi, bali pia na familia, koo za viongozi waliokuwa sehemu ya maisha hayo. Moja ya alama muhimu za utambulisho wa Wanyakyusa ni lugha yao ya Kinyakyusa. Lugha hii imekuwa chombo muhimu cha kuwasiliana, cha kutunza historia, mila, nyimbo na maarifa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Pamoja na Kinyakyusa, Kiswahili pia kinatumika sana katika maisha ya kila siku, elimu na shughuli za kijamii. Utamaduni wa Kinyakyusa unaonekana katika nyimbo, ngoma, vyakula, sherehe na mila mbalimbali. Hata katika dunia ya kisasa, bado kuna watu wanaendelea kuenzi utamaduni huu na kuufundisha kizazi hadi kizazi kipya. Kwa muda mrefu kilimo kimekuwa sehemu muhimu ya maisha ya watu wa maeneo ya Wanyakyusa. Mazingira ya nyanda za juu kusini, hususan Mbeya, yana hali ya hewa inayofaa kwa kilimo cha mazao mbalimbali. Ndizi, mahindi, maharage, viazi na mazao mengine yamekuwa sehemu ya maisha ya wakazi wa maeneo hayo. Kilimo hakikuwa tu chanzo cha chakula, pia kilikuwa chanzo cha kipato na msingi wa maisha ya familia nyingi kutokea nyanda za juu kusini. Kadri miaka ilivyopita, maeneo ya Wanyakyusa yaliingia katika kipindi cha mabadiliko makubwa. Wamisionari walifika katika maeneo mbalimbali na kuanza kueneza dini na Ukristo. Shule na taasisi nyingine zilianza kuanzishwa na elimu ya kisasa ikaendelea na kuenea. Baadaye utawala wa kikoloni uliathiri mfumo wa maisha na uongozi wa jamii ya Wanyakyusa.
Mabadiliko haya yalileta mfumo mpya wa elimu, dini na utawala. Hata hivyo, pamoja na mabadiliko hayo, sehemu nyingi za mila na utamaduni za Wanyakyusa ziliendelea kuwepo. Leo Wanyakyusa ni sehemu muhimu ya jamii ya Tanzania. Wanaishi katika maeneo mbalimbali nchini, huku wengi wakiendelea kuwa na uhusiano mkubwa na maeneo yao ya asili. Maisha yamebadilika, elimu imeongezeka, teknolojia imeingia, biashara imekuwa na vijana wengi wamehamia mijini kutafuta fursa mbalimbali. Lakini pamoja na mabadiliko hayo, utamaduni na historia bado ni sehemu muhimu ya utambulisho wa jamii. Historia ya Wanyakyusa ni sehemu ya historia pana ya Tanzania na Afrika Mashariki. Ni historia ya jamii iliyojenga maisha yake kupitia familia, ukoo, kilimo, lugha, mila na utamaduni. Ni muhimu kwa kizazi cha sasa kujifunza historia zao kwa sababu jamii isiyojua ilikotoka inaweza kupata ugumu wa kuelewa ilipo na inakokwenda. Na wewe unayeangalia hii video, unajua nini kuhusu historia ya Wanyakyusa? Je, kuna jambo ambalo tumeliacha? Tuandikie sehemu ya maoni. Usisahau kulike video, kusubscribe kwenye channel na kushare ili watu wengi waweze kujifunza kuhusu historia na tamaduni mbalimbali. Tutaonana kwenye kipindi kingine. Dondosha maoni yako kwenye comment section. Ni historia ya kabila gani unataka uifahamu zaidi? Hii ni historia yetu, tuilinde, tuihifadhi na tuisimulie kwa vizazi vijavyo. Asante, uwe na wakati mwema.